Bwana Yesu asifiwe sana na kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Karibu tena kwenye somo hili ambalo linaitwa mateso yasiyo na matumaini. Mateso yasiyo na matumaini. Na mpaka sasa hivi kuna idadi kubwa ya watu ambao wanapitia mateso ambayo walishakatia tamaa kabisa. Kuna wengine wana changamoto nyingi sana ambazo tayari hizo changamoto zao walishakata tamaa kwamba hawatapata msaada tena. Nataka niseme na wewe ambaye unapitia changamoto ambazo umezikatia tamaa, unapitia mateso ambayo tayari umeona hakuna tumaini tena kwenye maisha yako. Yaani unaona bora ningekufa au bora nisingezaliwa tena. No, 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 no. Usije ukawaza hivyo. Mtumishi wa Mungu, usije ukawaza hivyo. Kuna kitu nataka niseme na wewe. Inawezekana nasema na mtu ambaye hajaokoka. Nasema na mtu ambaye hajaokoka kabisa. Lakini nataka niseme na wewe kitu kimoja, mtumishi wa Bwana. Sikiza nikwambie. Mtu ambaye amekata tamaa, mtu ambaye amevunjika moyo, mtu ambaye anapitia mateso ambaye hayana tumaini, ni mtu ambaye hajamwamini Bwana Yesu. Lakini kila aliyemwamini Bwana Yesu analo tumaini, analo tumaini. Hapa ninapozungumza yawezekana niko nazungumza na mtu mgonjwa, na mtu ambaye amekosa furaha kwenye ndoa yake, na mtu ambaye amekosa msaada eneo la biashara. Kuna mtu unazungumza naye. Sasa wewe ambaye nazungumza na wewe, nahitaji unisikilize kwa makini. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kitabu kile cha Yeremia 32 na ule mstari wa 27 na Mungu anasema, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, ni neno gani gumu nisiloliweza? Mungu anauliza swali, anakuuliza swali wewe unayenisikia kwamba je, ni neno gani ambalo Mungu hawezi kulifanya kwenye maisha yako? Je, ni gonjwa ulionao? Ni changamoto ulizonazo? Je, ni shida gani ambayo unaiona wewe unapitia ambayo Mungu hawezi kukusaidia? Ni changamoto ipi? Ni ipi, mtumishi wa Bwana? Ni ipi? Je, ni kwa sababu umeugua muda mrefu? Je, ni kwa sababu unateseka kwa sababu ya maisha magumu? Je, ni kwa sababu ndoa yako ina migogoro? Je, ni kwa sababu watoto wako wote hawakuelewi? Ni ipi, mtumishi wa Mungu, ambayo Mungu hawezi kuifanya? Ni ipi? Ni ipi? Ni ipi ambaye hawezi kuifanya Mungu kwako? Ni kitu gani ambacho Mungu hawezi kukutendea? Ikiwa yeye amekufinyanga, ikiwa yeye amekuweka duniani, ni kitu gani ambacho kinamshinda kwenye maisha yako? Ni kitu gani? Ni kitu gani? Sema tu shida ambayo ilipo ni kwa sababu haumwamini, ni kwa sababu haumwamini na hutaki kumwamini. Ni kwa sababu hiyo tu ambayo bado unateseka, unasumbuka, ni kwa sababu hautaki kumwamini. Tunazo shuhuda nyingi sana ambazo tumetendewa. Mungu ametutendea makubwa. Yako magonjwa mazito kuzidi hata ya kwako. Ziko shida za kimaisha kuzidi hata hizo za kwako. Kuna changamoto sana za kimigogoro ndani ya familia kuzidi hizo za kwako. Kuna shida kubwa tulizozipitia, lakini Mungu ameshatuokoa. Sasa nasema na wewe, nasema na wewe unayenisikiliza. Yawezekana nasema na mtu ambaye amelala kitandani miaka mingi, anateseka kwa magonjwa ya kila aina bandia. Kuna mtu nasema naye yawezekana na migogoro ndani ya familia. Inawezekana kuna mtu anazungumza naye watoto wake hawamuelewi, wameshakuwa wavuta bangi, wengine wanamtishia maisha. Inawezekana nasema na mtu mwingine ameshakataliwa, kila anachokifanya kiendi. Inawezekana naongea na mtu ambaye biashara yake haiendi, ameshafanya kila namna. Sasa wakati huu ni wakati wa kumrudia Bwana. Anasema yeye kwamba njooni kwangu ninyi nyote wenye kusumbuka na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anakuita Bwana Yesu, njoo uone muujiza, njoo upokee neema na kuhakikishia uzima na usalama asilimia zaidi ya 100. Kwa maombi na maombezi kwa ajili ya sala ya toba na kumpokea Bwana Yesu, nitafute hewani 076 71 70 71 WhatsApp, karibu tuwasiliane. Usiogope, Bwana Yesu anaokoa. Kuna watu wameokolewa, kuna watu wametendewa, kuna shuhuda nyingi, na wewe hizo shida ulizonazo na ukashia usalama asilimia zaidi ya 100. Karibu sana, Mungu akubariki. Naitwa Samuel Yilakoze, na Mungu akutunza kubariki katika jina la Yesu. Amen.